Serengeti Safari Marathon.
Tunza mali asili.
In a word, it is unique. There's no other Serengeti Marathon in the world.
Ni msimu wa saba wa Serengeti Safari Marathon ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti, hifadhi bora kabisa barani Afrika kwa msimu mitano, na Timothy Mdinka ndiye mratibu au organizer mkuu wa Serengeti Safari Marathon msimu wa saba.
Mwaka huu tunataka wakimbiaji wafanye kitu kinaitwa sustainable conservation, ambayo kimsingi watapanda miti zaidi ya 100,000. Kila mkimbiaji atapanda miti sio chini ya 20. Lakini la pili, tuna tukio kubwa sana la utalii, responsible tourism. Tunaleta tour operators kutoka Afrika Mashariki, tunaleta travel agents kutoka Marekani, Canada na Israel. Watakuwepo ndani ya Serengeti National Park kwa ajili ya maonyesho ya utalii na kukutana na tour operators na hotel owners kwa ajili ya kuiuza Tanzania.
Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kama wasimamizi wa hifadhi hii nao wako hapa.
Sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania tunatumia mbio hizi kwa sababu hili ni zao la utalii, utalii wa michezo. Serikali sasa hivi inawekeza, imeweka nguvu zake katika kuongeza wigo wa mazao ya utalii, na zao hili la utalii wa michezo ni mojawapo la kimkakati kabisa ambalo serikali inataka tulitekeleze. Ni kwa nini? Zao hili linatuongezea idadi ya wageni. Wageni wanapokuja, wanapopata mazao mbalimbali, wanaposhiriki, wanapotembelea kwenye hifadhi zetu, ndipo inawapa furaha, experience, wanapata furaha kubwa wawapo pale. Unajua, utalii ni adventure, utalii ni experience. Hapo ndipo unauona utalii na uone wanyama, uwe karibu na wanyama, pale ndipo unapopata ile ladha nzima ya utalii. Askari watakuwepo, tutakuwepo na askari watakaokuwa wanalinda mazingira yote yako salama, na tunayo mazao mengi ambayo yanakufanya unakuwa karibu na mazingira, unakuwa karibu na nature.
And Serengeti is world natural heritage. It's so important for Tanzania, but it's so important for all of us around the world. So United Nations working with all countries and people in the world, we want those people to come to Tanzania and discover, if they don't know, Serengeti, appreciate the importance of nature, and then run Serengeti, but also invest in Tanzania.
Sisi kama bodi ya utalii tuna support wadau wowote ambao wanakuja na initiatives nzuri kama hizi. Kwa hiyo tutakuwa pamoja nao bega kwa bega katika kuitangaza Serengeti Safari Marathon. Tutakuwa nao pia pamoja katika onyesho la site ambalo tunategemea litakuwa kuanzia tarehe 11 hadi 13 Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahamasisha Watanzania kwa ujumla kushiriki mbio hizi, lakini vile vile taasisi binafsi pamoja na taasisi za serikali. Karibuni sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.